Vijana wa Tanzania tuna changamoto mbalimbali. Kwanza, vijana wengi wa Tanzania tumekosa elimu ambayo itatusababisha sisi tuweze kuwa wabunifu wa vitu mbalimbali. Mtaani kuna vijana wana vipaji lakini wanakwamisha kwa sababu they don't have a specific employment. It's not something very simple but because of idleness. Ya, kwa sababu ya watu wako idle, yani watu hawana shughuli za kufanya, wapo wapo tu. Kwa hiyo ile inawapelekea watu fikra zao wakafanya vitu vingine. Uhalifu ni kuvunja sheria za nchi, kuchukua kitu bila mamlaka ya mhusika. Kwa haraka kabisa najua mwizi ni mtu aliyevunja sheria, lakini na wao wanaosema mwizi nao wenyewe nao ni wako tayari kuvunja sheria kwa sababu wanatumia mamlaka binafsi, wakati kuna vyombo vya sheria kama mahakama zimewekwa kwa ajili ya kuwahukumu watu kama hivyo, lakini watu wanatumia sheria mkononi. Of course kama unavyoona vijana wanajituma sana. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kama kuna miundombinu itafanyika, basi mwelekeo utaonekana tu, lazima kutakuwa na njia, solution itakuwepo kwenye hili tatizo la swala la wizi. Na kwa mimi sijawahi kumpiga mwizi kwa sababu natambua sheria, natambua katiba ya Tanzania. Hilo tunalidhihirisha kwa sababu shirikishi wengi walikuwa ni vijana wahalifu sana mitaani, lakini serikali imejitahidi kuwa nao karibu pamoja, kuvumbua wahalifu wengine ambao wanaendelea, kwa sababu wao walishaamua kusalenda, walinyoosha mikono juu. Kwa hilo nimeliona mtaani, vijana wapo ambao waliamua kunyoosha mikono juu, kuachana na uhalifu. Kwa hiyo wameamua kutunza amani na utulivu ndani ya nchi. Vijana wa sasa hivi wengi wana positive mental attitude chanya, kila mtu anaangalia mahangaiko yake, wana familia, wana watoto na watoto nao wanahitaji mahitaji ili waweze kuishi katika maisha yao. Kwa hiyo na imani kabisa kupitia hii platform ya Nje ya Wazo, of course ina uwezo mkubwa wa kuwashawishi. Kama watu wengi watafikiwa, na imani kabisa watu wengi watashawishika kutaka kujua tunaweza vipi tukatoka katika ile wimbi la tatizo tulokuwa nalo, aidha kama huu umaskini, aidha kama kutokuwa na ajira. Kama watu hawatapata taarifa, ina maana inakuwa ni vigumu, lakini kama hii Nje ya Wazo, ina maana watu wengi watapata information, taarifa tofauti kuhusiana na vipindi vyetu. Kwa hiyo tutakuwa tunaelimisha jamii, tunafunza, tunawaelekeza, kwa sababu hata sisi tulipotoka haikuwa rahisi, lakini ni kwa neema tu ya Mungu tumeweza.